Niuweza TV.
Kuna nini magazetini?
Assalamu alaikum mtazamaji wa Niuweza TV, karibu tazamie kuna nini magazetini kwa siku ya leo ya tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2021. Usahau kulike, kucomment pamoja na kushare na kubonyeza alama ya kengele kuweza kupata habari kwa wakati. Jina langu naitwa Shangu Asman kwa siku ya leo ya Ijumaa. Tukianzia kutazamia gazeti la Mwananchi, Faridi atema nyongo afichua namna walivyoachwa wafuasi wengine watu wa Zanzibar, safari kutoka jela hadi Zanzibar, mama asimulia baada ya kumuona. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Ole Sabai mahakamani tena Arusha leo. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Bei ya Tanzanite yaishtua serikali, wachimbaji wataka majibu ya kuchunguza. Habari kamili katika ukurasa nambari 6 ndani ya gazeti la Mwananchi. Jeshi hakimu alivyotoa ushahidi mahakamani kesi ya bosi Nida. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Kenneth Kaunda afariki dunia. Habari kamili katika ukurasa nambari 8. Rafiki wa kiume mama aliuawa mbaroni Dar es Salaam. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Burundi bado ya UTFF, Salehe katua kotini. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Ziona Chama afariki dunia akiwa na wake 39, watoto 94. Ukitaka kupata habari hii kwa undani zaidi, waweza kujipatia nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Zamia upande mwingine wa gazeti la Uhuru, wanavijiji kupimwa afya ya kidigitali. Waziri Dr. Ndugulile aanika utaratibu mzima utakavyokuwa. Wagonjwa sasa sio lazima wafike hospitali ya Muhimbili. Serikali kupeleka huduma za mawasiliano katika kata 1057. Habari kamili katika ukurasa nambari 2 ndani ya gazeti la Uhuru. Umeme kuwaka vijijini vyote nchini. Habari kamili ukurasa nambari 2. Serikali yatoa saa 24 watumishi kupandishwa vyeo. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Mzee Kaunda afariki dunia. Kutaka kupata habari hii kwa undani zaidi, waweza kujipatia nakala ya gazeti la Uhuru. Zamia katika upande wa gazeti la Majira kwa siku hii ya leo, askofu ampa mbinu Rais Samia kuhusu tatizo la ajira, awashukia wanasiasa wanaotumia vijana kwa maslahi ya kisiasa, azionya kidole baadhi ya sheria, ashauri zifanyie marekebisho. Habari kamili ukurasa nambari 4. TANAPA ya shauri wananchi kufanya utalii wa ndani. Habari kamili katika ukurasa nambari 4, vile vile katika gazeti la Majira. Rasi Tabora agiza hatua za kunidhamu kwa watumishi. Habari kamili ukurasa nambari 9. Serikali yataka makandarasi kuacha ubinafsi kuungana. Habari kamili ndani ya gazeti la Majira, utaweza kuisoma kwa undani zaidi. UVCCM Manyara wamvaa Mbatia. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Tukiachana gazeti hilo, tukizamia gazeti la Nipashe, tuhuma mpya za mwandama Ole Sabai, TAKUKURU yathibitisha kuzipokea, yasema inazichunguza kesi yake kutajwa leo. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Fedha za TCRA, TPA, Tasaki kuwekwa akaunti maalum BOT. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Chadema yagomea ruzuku ya bilioni 1. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Kilo 88 dawa za kulevya za bambwa kwenye Prado. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Hakimu atoa ushahidi kwenye kesi dhidi ya kigogo wa NIDA. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Tuzamia upande wa habari za michezo kwa siku hii ya leo, tukianzia gazeti la Mwanaspoti. Gazeti tukizamia katika gazeti la Mwanaspoti, Yanga tunaleta majembe, Feitoto Saido wateka shoho, Metacha azingua, Gomez awapa ahueni Yanga, amtaja Kibu Manyama akataa visingizio, Kigogo wa TFF afichua vita ya uraisi, Gomez awapa ahueni Yanga. Tuzamie katika upande wa gazeti la Champion, bilioni 3 za tengwa usajili Simba, hakuna mchezaji wa Beiche ya ipiku Yanga ya sajili kigogo mara mbili ya fedha za Yanga. Mo apania kufanya kweli kimataifa, tumerejea kwa kishindo. Simba waifanya umafia Yanga, wamteka Kiba asaini kwa milioni 90. Mayaya afunguka kuhusu kutoa uraisi TFF, tumerejea tena kwa kishindo. Yanga hawa Feitoto Saido wachinja mafande. Kiungo wa Gomez atua Yanga kwa milioni 50. Tutazamia katika upande vile vile wa gazeti la Sports Extra, jembe jipe Yanga, hili hapa ni chaguo la kocha Nabii, yupo katika kikosi cha Tunisia. Ruvu Shooting vs Yanga, mechi ya kisasi kwa Mkapa. Nabii amweka kando Fiston Yanga. Watatu wapitishwa kuwania urais TFF. Dakika 90 za Ronaldo avunja rekodi ya 4. Watatu wapitishwa kuwania urais TFF. Ujio wa striker mpya Simba, Kagere akalia kuti kavu. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo kupitia Niuweza TV. Usahau kulike, kucomment pamoja na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari kwa wakati. Nilikuwa nakutakia somea magazeti kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Shangu Asman, nikutakie Ijumaa njema.
Niuweza TV.